Kwenda kuomba sasa jambo moja. Mungu atupe uwezo, atupe capacity ya kuhandle siri zetu, ya kutunza siri zetu, atupe uwezo wa kutunza siri zetu. Na kabla ya kuomba jambo hilo, tuombe rehema pale ambapo tulisema vitu ambavyo havikustahili kusemwa. Naweza kuwa Mungu alituambia jambo fulani na haikutakiwa lisemwe, labda Mungu alituambia kwa ajili ya kuliombea tu, na sisi tukaenda tukali-expose huko, na kupitia jambo hilo Mungu huoni maono kama ulivyokuwa unaona zamani, huoti ndoto kama ulivyokuwa unaota zamani na kadhalika. Yaweza kuwa kuna vitu ambavyo rafiki yako alikuambia na ukavi-expose kwa maeneo fulani fulani na ikakuletea shida na kadhalika. Kwa twende sasa mbele za Bwana tukaombe. Twende mbele za Bwana tukaombe. Twende mbele za Bwana tukaombe, tukaombe rehema kwanza ambapo hatukufanya vizuri, na tukimaliza kuomba rehema na tutaomba sasa neema hiyo. Bwana Yesu achilie hiyo capacity. Bwana Yesu achilie hiyo capacity ya kuhandle vitu ambavyo Mungu anaachilia ndani ya mioyo yetu, kuhandle siri za watu wengine. Kama neno la Mungu linatuagiza katika ile Mithali 25 tumeona tusiseme siri za watu wengine. Kwa Mungu akatupe uwezo wa kutunza siri hizo na siri za maisha yetu wenyewe. Bwana Yesu akatupe uwezo wa kutunza siri hizo. Twende mbele za Bwana tukaombe rehema sasa. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Wewe Yesu ni Mungu mzuri, wewe Yesu ni Mungu mwema. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Watoto wako tuko mbele zako tukinyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Watoto wako Bwana Yesu tuko mbele zako tukinyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari Jehova. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu tuko mbele zako Jehova. Tuko mbele zako Bwana Yesu. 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 Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu tuko mbele zako. Bwana Yesu tuko mbele zako. Bwana Yesu tuko mbele zako. Katika jina lipitalo majina yote. Yesu Kristo tunaomba rehema. Sehemu yoyote vinywa vyetu vilivyotamka sivyo. Bwana Yesu tunaomba rehema. Omba rehema, omba rehema, omba rehema. Sehemu yoyote ambapo kinywa chako kilitamka ndivyo sivyo. Omba rehema, omba rehema, omba rehema. Sehemu yoyote kinywa chako ulipotoa siri ambazo haukutakiwa kuzisema. Omba rehema, omba rehema, omba rehema. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Omba rehema, omba rehema, omba rehema. Katika jina lipitalo majina yote. Omba rehema sasa, omba rehema sasa. Katika jina lipitalo majina yote. Omba rehema, omba rehema, omba rehema. Omba rehema, omba rehema. Usinyamaze kimya mama yangu. Huu ni wakati wa kuomba. Huu ni wakati wa kuomba. Huu ni wakati wa kuomba. Usinyamaze mama yangu, endelea kuomba. Usinyamaze mama yangu, endelea kuomba. Usinyamaze mama yangu, endelea kuomba. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mama yangu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kwa damu iliyomwagika pale msalabani. Kwa damu iliyomwagika pale msalabani. Kwa damu iliyomwagika pale msalabani. Katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kwa damu ya Yesu Kristo. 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 Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba rehema mbele za Bwana, omba rehema. Sehemu yoyote uliposema kwa kinywa chako. Sasa ulisema nje ya mapenzi ya Mungu. Omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina lipitalo majina yote. Omba rehema, omba rehema, omba rehema sasa. Omba rehema, omba rehema. Ulipomsema mume wako vibaya, ulipomsema mke wako vibaya, ulipotoa siri za familia yako, and then adui akatumia siri za familia kudestroy ndoa yako, akatumia siri za kazi yako kudestroy kazi yako, akatumia siri ulizomwambia kudestroy maisha yako. Omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema. Endelea kuomba rehema, endelea kuomba rehema, endelea kuomba rehema. Katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba rehema, endelea kuomba rehema. Endelea kuomba rehema, endelea kuomba rehema. Kwa damu iliyomwagika pale msalabani. Kwa damu iliyomwagika pale msalabani. Endelea kuomba rehema, endelea kuomba rehema, endelea kuomba rehema. Katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba rehema, endelea kuomba rehema. Usinyamaze mama yangu, endelea kuomba. Omba rehema, omba rehema, omba rehema. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba rehema mama yangu. Endelea kuomba rehema baba yangu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema. Mwambie Bwana Yesu ni rehemu. Bwana Yesu ni rehemu. Sehemu yoyote Bwana Yesu Niliposema kitu ambacho hakistahili kusemwa, chochote kinachohusu maisha yangu, chochote ambacho kinahusu ndoa yangu, chochote ambacho kinahusu jirani yangu, chochote ambacho kinahusu fulani, chochote ambacho kinamhusu na fulani, Bwana Yesu naomba rehema. Niliposema kwa kujua au kwa kutokujua, Bwana Yesu naomba rehema. Bwana Yesu naomba rehema. Omba rehema. Mwambie Bwana Yesu ninaomba rehema. Bwana Yesu ninaomba rehema. Katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo ninaomba rehema. Yesu Kristo naomba rehema. Yesu Kristo naomba rehema. Omba sasa Bwana Yesu achilie capacity, uwezo juu yako wa kutunza siri za maisha yako. Endelea kuomba sasa, mwambie Bwana Yesu, ninaomba Bwana Yesu uachilie neema ya kutunza siri. Bwana Yesu achilia neema ya kutunza siri za maisha yangu. Bwana Yesu achilia neema ya kutunza siri za maisha yangu. Vitu ambavyo Bwana Yesu sistahili kusema kwa watu wengine, ninaomba unipe neema ya kuvitunza. Chochote Bwana Yesu ambacho umesema na mimi au ni juu ya maisha yangu na hakistahili watu wengine wafahamu, Bwana Yesu naomba unipe neema ya kutunza. Bwana Yesu naomba unipe neema ya kutunza. Omba sasa, Bwana Yesu achilie neema, achilie capacity. Bwana Yesu achilie capacity. Bwana Yesu achilie uwezo. Bwana Yesu achilie uwezo wa kutunza siri za watu wengine. Bwana Yesu achilie uwezo wa kutunza siri za maisha yako. Achilie uwezo, akupe uwezo huo. Bwana Yesu akupe uwezo huo. Bwana Yesu akupe uwezo. Bwana Yesu akupe uwezo huo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akaachilie uwezo. Bwana Yesu akaachilie uwezo. Bwana Yesu akaachilie uwezo. Bwana Yesu akaachilie uwezo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akaachilie uwezo. Bwana Yesu akaachilie uwezo katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rako sakatabosaka. Rakasakatabokosha kataba. Mokotakashakataba. Mokosankatabokotbrakasoto. Rakatabokoshekepa. Mokotakajokobrankasokotobrata. Morika toko jakataka. Moko zakataka jokobrankasotorida. Mekantoko zakabrakasaka. Endelea kuomba capacity. Endelea kuomba uwezo. Endelea kuomba capacity katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba uwezo. Endelea kuomba uwezo. Usinyamaze kimya mama yangu. Huu ni wakati wa kuomba. Usinyamaze kimya mama yangu. Huu ni wakati wa kuomba. Usinyamaze kimya mama yangu. Huu ni wakati wa kuomba. Usinyamaze kimya mama yangu. Huu ni wakati wa kuomba. Omba sasa, omba sasa. Rasa katabosata. Rako sanka toko sakataba. Rasa kataba kosa kataba soto. Rakosita korente kobredisco. Ye karanso takaya. Rasa katoko sita baya. Riko sita kabosoto kosata. Rosa kataka jokobranta sekataba. I koranta ba. I korapasataba. Rakatabokosataba. Rakatabosakataba santa kaba. Rakatabosakatabosakatabo. E karabo santa kabasata. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana Yesu aachilie juu yako. Bwana Yesu aachilie juu yako. Bwana Yesu aachilie juu yako. Bwana Yesu aachilie juu yako capacity. Bwana Yesu aachilie juu yako capacity. Uwezo wa kutunza siri za maisha yako. Uwezo wa kutunza siri za watu wengine. Kosanta kabra kosata. Rasa katabo kosakabosata. Ranta kabako sakatabo. Lizoposita batosata. Manto koranta koranta kazo koranta kazakataba. Merabasata kabosata. Marabo kozakatabasata. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba sasa, omba sasa. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus. Receive the capacity. Pokea hiyo capacity, pokea hiyo huo uwezo. Pokea sasa. Nyosha mikono yako juu hapo nyumbani. And then unapokea hiyo capacity. Nyosha mikono yako yote juu hapo nyumbani ulipo. And then una receive your capacity. Kosankata bosakataba. Rasakata bosata katabasata. Rosa katabosi katabokoshata rabosita.
Yes, Lord. Yes, Lord. Receive. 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 Hakuna. Receive the capacity. Receive the capacity. Receive the capacity. Receive. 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 Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Receive, receive. Pokea sasa. Endelea kunyosha mikono yako juu. Unapokea sasa. Unapokea sasa. Unapokea sasa. Unapokea. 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 Yes. Receive the capacity. Receive the capacity. Pokea uwezo wa kutunza siri za maisha yako. Bwana Yesu akupe uwezo. Bwana Yesu akupe uwezo wa kutunza siri za watu wengine. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yes, Lord Jesus. Receive in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Oh, hallelujah. Makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu. Hakuna kabisa